Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.
Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Sam TV popote ulipo kutoka pembe zote za dunia. Hiki ni kituo chako nambari moja kinachokusogezea habari za hivi punde. Karibu tuweze kuendelea kwenye mwendelezo wa habari zetu. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin. Wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameanza kulalama kutokana na mateso ambayo wameanza kupokea kutoka kwa serikali yake Rais William Samoei Ruto ya Kenya Kwanza, wiki chache baada ya kuapishwa kama rais wa awamu ya tano hapa nchini. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ametoa malalamishi makali kuelekea kwa Rais William Samoei Ruto baada ya kesi ya aliyekuwa mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya kufufuliwa upya na mahakama kutishia kumkamata. Kesi dhidi ya Amos Kimunya ambaye alikuwa mbunge kupitia kwa chama cha Jubilee ilikuwa imeamuriwa miaka 3 iliyopita na sasa hivi kesi hiyo imeweza kuanzishwa upya kutafuta ukweli ulikuwa wapi, huku Kioni akipiga kamsa kwamba Kenya Kwanza wameanza kuwapea mateso mapema kabla hata hawajamaliza mwaka mmoja afisini. Hata mahakama wameanza kutumia kesi za kitambo ambapo wameanza kuwanyanyasa watu wetu wa Azimio la Umoja wa Kenya. Wamefufua kesi ya Mheshimiwa Amos Kimunya, kesi ambayo ilikuwa imeamuriwa miaka 3 iliyopita na tunashangaa mbona wameanzisha tena upya. Jeremiah Kioni aliweza kulonga. Jeremiah Kioni ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee aliongezea kwa kusema kwamba ni makosa muungano wa Kenya Kwanza kuanza kuadhibu baadhi ya wabunge wa Jubilee, chama kilichopo ndani ya Azimio la Umoja, kwa kuwatafutia vijimakosa vidogo vidogo na kuwafunga baada ya kukataa kuwaunga mkono kwenye uchaguzi uliopita walipochukua hatua ya kumuunga kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya mkono ambaye ni Raila Odinga na kuweza kumruka Daktari William Samoei Ruto hata kama hapo awali alikuwa mmoja wao ndani ya chama hicho cha Jubilee. Kilio cha Jeremiah Kioni kinakuja baada ya mahakama ya juu kutupilia mbali uhuru ambao mbunge huyo Amos Kimunya ambaye alikuwa ni mbunge wa walio wengi bungeni na kurejesha kesi yake ambayo ilikuwa inahusisha wizi wa shilingi milioni 60 ambazo inasemekana kwamba aliweza kunyakua kutoka kwa Wizara ya Mashamba hapa nchini. Kulingana na hakimu Esther Maina, mnamo Ijumaa ya tarehe 7 mwaka 2022 mwezi wa 10 aliweza kupata kwamba kinyume na hukumu ambayo iliweza kutolewa hapo awali mahakamani, kulingana na faili ambazo aliweza kupokezwa kutoka kwa afisi ya DPP yake Nurudini Haji, Amos Kimunya waliweza kupatikana na makosa ya ulaghai wa shilingi milioni 60. Hakimu huyo Esther Maina alisonga mbele na kusema Kimunya pamoja na mshukiwa mwenzake hawakupaswa kuachiliwa huru na kesi yao kutupiliwa mbali ili hali wangezuiliwa uchunguzi ukiendelea. Hakimu huyo aliagiza kwamba mbunge huyo wa zamani wa eneo bunge la Kipipiri Amos Kimunya pamoja na mshukiwa mwenzake kufika mahakamani siku ya Jumanne tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2022 mbele ya Jaji Lawrence Mugambi kujitetea kutokana na madai hayo ya ulaghai wa pesa. Ama iwapo hawataweza kufika mbele ya mahakama, kibali ama warrant ukipenda kwa lugha ya Kimombo itaweza kutolewa ili kuweza kukamatwa na kufunga mara moja. Wabunge hao wa Azimio la Umoja wa Kenya wameomba kuwa na wao wanapaswa kuachiliwa huru hata kama hawakuwa wanaunga Rais William Samoei Ruto mkono kwenye uchaguzi uliopita, na kuuliza mbona viongozi waliokuwa wanaunga Daktari William Samoei Ruto mkono kama vile Ferdinand Waititu ukipenda baba yao, Aisha Jumwa, Oscar Sudi, Mike Sonko pamoja na viongozi wengine kesi zao zimeweza kutupiliwa mbali na kuweza kusamehewa. Hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja, zidi kupiga subscription. Langu jina Nyancha Edwin.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.